Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali hiki ambacho amenipatia. Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umefungua video hii. Mungu akubariki sana. Lakini kama bado haujasubscribe, tafadhali ninakuomba usubscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya Moto wa Injili TV. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo nakuja na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema usijichue tena. Leo nakuja na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema usijichue tena. Hii roho ama hii dhambi, hii roho ama hii dhambi inawatesa vijana wengi, inatesa vijana wengi, na kuna wengine wanajidanganya kwamba ese anajichua wakati bado hajaoa, kwamba akioa ataacha, akioa ataacha. Nakwambia ndugu yangu, hiyo ni roho. Hata kama ukioa bado hautaacha, bado hauta nini, bado hauta, sababu hiyo ni roho. Ukishasikia ni roho, basi jua ni fatilizi, jua ni fatilizi. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Wanasiaga watu, kuna watu wengine kama vile kama ni washauri, wao wanashauri kwamba uachane na tabia hii, yani tabia hii ya kujichua, kwamba uwe bize, yani kwa bize, kuwa bize kwamba unaweza ukaepukana na nini na tabia ya kujichua. Nakwambia ndugu yangu ese, mtu anayekuambia hivyo, huo ni ushauri na kushauri, huo ni ushauri na kushauri, lakini kitu ambacho ni roho, yani hata kama uwe bize vipi, hata kama uwe bize, sababu ni msukumo wa ndani, unapata msukumo, hata kama hutaki lazima utake tu, kwa sababu ya maandiko yameshasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tafasiri ya mtumwa ana ni hana amri, mtumwa anaamrishwa, mtumwa anaamrishwa. Hata kama hutaki utataka tu, kwa sababu tayari wewe ni mtumwa wa nini? Wewe ni mtumwa wa dhambi hiyo, wewe ni mtumwa wa dhambi hiyo. Kwa hiyo wale ambao nakushauri kwamba unatakiwa uwe bize kwamba ili kwamba utokane wewe uondokane na hiyo hali. Wanasema tu wanasema kimwili, lakini hii nini? Hii ni kesi ya kiroho. Hii ni kesi ya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanateseka na roho hii, sio vijana tu, hata nini, hata wababa ambao kwenye ndoa zao ni wanateseka, wanateseka. Ndio maana nakwambia hii ni roho, hauwezi ukaiacha, huwezi ukaiacha hivi hivi, huwezi ukaiacha hivi hivi, huwezi kuiacha hivi hivi. Lakini kuna kitu ambacho nitakwambia ili kwamba kama unahitaji kuepukana na hii tabia ya kujichua. Kama unahitaji kuepukana na tabia ya kujichua, ndugu yangu ese, lazima cha kwanza lazima uwe mwombaji, uwe mwombaji, uwe mwombaji. Na hii roho ili kwamba ikuondoke, kwamba ikuondoke, na kushauri chukua siku 3 ya mafungo, siku 3 ya mafungo bila kula, siku 3 ya mafungo bila kula, kwa ajili ya kujiondoa katika mnyororo huo, kwa ajili ya kujiondoa katika mnyororo na kuvunja huo mnyororo ambao umeukamata, huo mnyororo ama kifungo ambacho kimekukamata. Unaweza ukawa mshindi, lakini kwamba mtu akikwambia kwamba inatakiwa uwe busy, inatakiwa uwe busy kwamba hiyo hauwezi, ni huwezi kujichua. Nakwambia ndugu yangu, kuna watu ambao wakiingia maofisini wanafunga milango ya maofisi kama wako wenyewe, wanaanza nini? Wanaanza kujichua maofisini kwao huko wanapofanyia kazi, sababu hii ni roho, hii ni kesi ya kiroho, wala sio kesi kwamba waende kwamba kwa washauri wa kushauri na kushauri ambao anaweza kushauri vizuri ni kupeleka rohoni pia, kupeleka ni kupeleka rohoni, so ushauri tu wa kiakili wa kimwili kwamba inatakiwa uwe busy tu, uwe busy kwamba unaweza ukaondokana na hiyo hali. Hapana ndugu yangu, huyu anakuambia hivyo anakudanganya, huyu anakuambia hivyo anakudanganya. Kama ikikusaidia itakusaidia kwa mwezi mmoja, kama ikikusaidia itakusaidia kwa wiki 2, kama itakusaidia itakusaidia kwa miezi 2 ama miezi 3, lakini haitakuwa endelevu, haitakuwa endelevu hii ya kuwa busy itakuwa endelevu. Lakini ukifunga siku 3 kwa ajili ya kuvunja minyororo na kujitenganisha na roho hiyo, hapo unaweza ukashinda, lakini vinginevyo hakuna. Kuna baba mmoja, kuna baba mmoja mke wake aliwahi kunalalamikia, mke wake aliwahi kunalalamikia kwamba mume wake, yani yeye mume wake anamwambia mke wake yani akishiriki na yeye tendo la ndoa wala hafurahii, yani ili kwamba afurahi lazima kwanza ajichue, alafu ndio aende kulala na mke wake. Hii tayari hiyo tayari Roho hiyo ni roho ambayo tayari imetengeneza tabia, ni roho ambayo tayari imetengeneza tabia. Kuzimu inahitaji mbegu zako. Kuzimu inahitaji mbegu zako. Kwa hiyo ndio maana adui ameweka mapepo kwa ajili ya kunini, kwa ajili ya kukuhamasisha uweze kujichua, ili kwamba mbegu zako ziweze kwenda kwenye hazina ya kuzimu, ili kwamba wazifanyie kazi. Kwa hiyo ndio maana adui ameandaa maudhui mabaya. Unakuta hivi sasa wanawake ni wanawake na wanavaa vibaya vibaya, na sio kila mwanamke ambaye anamuona kwenye hii mitandao ya kijamii ukadhania kwamba ni mtu ama ni binadamu. Wengine ni mapepo, ni majini ambayo yanataka kuhamasisha wewe na kuhamasisha wewe ili kwamba uweze kujichua. Siku moja Mungu haikunisemesha kitu. Siku moja Mungu haikunisemesha kitu. Nilikuwa nimeenda pala barabarani, nimekata barabarani, wakapita wanawake hawa, wakapita wanawake wawili. Wamevaa vibaya. Mmoja amevaa kimini, mwingine amevaa suruali. Mmoja amevaa kimini, mwingine amevaa suruali. Mungu akanisemesha jambo pale ambao aliniambia, unawaona hao ambao wamepita, hao ambao wamepita. Yaani hao wanaifanya kazi ya shetani bila kujijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale anapopita tu amevaa vile, vijana wanamtamani, vijana wanamtamani. Wakishamtamani, kwa kuwa hawawezi kwenda kumtongoza, ambacho wanachofanya wenyewe sasa ni kuingia kwenye simu zao, wanaingia kwenye simu zao na kwanza kunini kuangalia picha za uchi, na wanajichua. Kwa hiyo chanzo kimeanzia kwa yule dada ambaye amepita karibu yake, amevaa kimini ama amevaa suruali ya kumbana. Kwa hiyo ndio chanzo. Kwa hiyo adui ameandaa maudhui mabaya na kuhamasisha wanawake wavae vibaya ili kwamba wewe uendelee kujichua, Lakini ukifunga kwa siku tatu, na kuhakikishia, ukifunga kwa siku 3. Kama hujawahi kufunga ndugu yangu, hapo sasa ndo kuna changamoto. Kama hujawahi kufunga ndio nini? Ndio kuna changamoto. Lakini ili kwamba uwe mshindi wa dhambi hii, fanya hivyo, kwa sababu kuna hadi wachungaji wanateseka na dhambi hii ya kujichua. Hadi wachungaji hawa ambao unaweza kwenda unaendea kwa jao kushauri, wakati mwingine unaweza kuambia hata kwamba kuna hiyo roho inakusumbua, hata wao wenyewe inawasumbua. Kwa sababu gani? Kwa sababu athiri ya dhambi haimwangalia, haiangalii huyu ni nani. Wewe tu uipe nafasi tu inakuangusha. Wewe tu uipe nafasi inakuangusha. Na usipende kuangalia angalia maudhui mabaya kwenye mitandao ya kijamii. Usipende kuangalia maudhui mabaya kwenye nini? Kwenye mitandao ya kijamii. Hapo utakuwa nini? Utakuwa mshindi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, angalia vile ambavyo viko vizuri, Japo hivi sasa inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana kupata watu ambao wanatengeneza maudhui mazuri. Kwa mfano, mnajua watu wengi mnapenda maigizo, na watu wanakuambia msipende kuangalia maigizo. Na shetani shajua kwamba watu wanapenda vichekesho. Kwa hiyo na hawa wachekeshaji tayari ana nini? Anawatumia hata wenyewe bila kujua, kuhamasisha watu kujichua, kuhamasisha watu kujichua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimependa kusema na wewe. Hicho ndicho kusema na wewe. Usijichue tena, usijichue tena. Fanya hivyo ambavyo nilivyokuambia, na Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anakujua na anajua namna unavyohangaika kuachana na hiyo dhambi. Anajua namna unavyohangaika kuachana na hiyo dhambi, kwa sababu wewe umekuwa mtumwa wa dhambi. Lakini Yesu amesema yeye akituweka huru tutakuwa nini? Tutakuwa huru kweli kweli, tutakuwa huru kweli kweli. Upokee uhuru wa Yesu kwa kufunga na kuomba. Mungu akubariki sana. Leo nitaishia hapo. Shalom, shalom.